Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wakati serikali ikiendelea kutekeleza mkakati namba 68 wa kidunia wa mkutano wa afya uliofanyika Mei 2015 wa kutumia mfumo shirikishi wa kukabiliana na janga la usugu wa vimelea dhidi ya dawa, wataalamu wa afya wameonya kuongezeka kwa tatizo hili hadi kufikia wastani wa asilimia 45 hadi 65 ya wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali za rufaa za kanda. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari katika ukumbi wa mikutano wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afya na Sayansi Shirikishi Bugando (Cuhas), mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza na vimelea vya magonjwa chuoni hapo Profesa Jeremiah Seni ametoa wito kwa wananchi kuzingatia matumizi sahihi ya dawa, kuhakikisha wanamaliza dozi kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu wa afya na kupata elimu ya matumizi sahihi ya dawa husika. Kulingana na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO, inakadiriwa kwamba watu takribani 700,000 hufa kila mwaka kutokana na maambukizi yanayotokana na hali ya usugu wa dawa za kuua viini, na kuna idadi isiyojulikana ya wanyama ambao huenda hawatibiki. Mkurugenzi wa utafiti chuoni hapo Profesa Dominica Morona amesema chuo hicho katika kipindi cha kuanzia Januari mwaka huu mpaka sasa kimefanikiwa kufanya zaidi ya tafiti 140 za magonjwa na kuchapishwa katika majarida mbalimbali.
Kwa hiyo kwa mwaka huu tumefanikiwa kufanya machapisho zaidi ya 140 sasa hivi. Tangazo zinaendelea hata wakati tunaongea sasa. Na hizi ni peer reviewed, ambayo ina maana kwamba watu wengine wameshaangalia na wamekubali kwamba hizi ni data ambayo zina validity, zina muhimu sana kuwa published.
Mkurugenzi katika idara ya mipango na biashara chuoni hapo Dr. Elias Nyanza amesema chuo hicho kinatarajia kuongeza udahili wa wanafunzi chuoni hapo sambamba na kuongeza kasi na idadi ya ufanyaji tafiti mbalimbali ili kuhakikisha kinakuwa na mchango mkubwa katika kutimiza malengo ya serikali ya kupunguza wagonjwa na kuongeza uelewa.
Tukiadhimisha miaka 20, Chuo Kikuu cha Sayansi za Afya Bugando kina mipango mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunakuwa ni chuo kikuu bora zaidi katika utoaji wa huduma za afya kwa kanda ya Ziwa na kwa Tanzania kwa ujumla wake. Tuna maeneo ya uwekezaji kimkakati katika maeneo ya Kabuholo lakini na kule Kahama Buswelu. Maeneo haya yanatarajia kutoa wigo zaidi wa kuchukua wanafunzi wengi zaidi, lakini kuongeza maeneo ya utafiti makubwa zaidi katika nyanja mbalimbali ambazo zinazunguka jamii yetu ya kanda ya Ziwa na jamii ya Watanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuna mpango mkakati wa maendeleo ya chuo wa miaka 5 ambao unakamilika mwaka 2026. Katika mpango huu tuna mpango wa kuongeza programu za ufundishaji, lakini kuongeza nyanja katika tafiti zetu mbalimbali. Lengo ni kumsaidia mwananchi wa kanda ya Ziwa katika kuboresha afya zake na aweze kumudu shughuli zingine za kiuchumi.
Naye makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Pascalizi Lugalabamu akizungumzia maandalizi kuelekea mahafali ya 16 ya chuo hicho yatakayoambatana na kumbukumbu ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2003, amesema mahafali hayo yanatarajiwa kufanyika Novemba 11 mwaka 2023 chuoni hapo, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na mkuu wa chuo hicho Gervas Nyaisonga.
Katika shughuli zote hizi tutakuwa tunasherehekea pia uwepo wa CUHAS kwa miaka 20 kwa ishara maalum mbalimbali kama nembo, bendera, wimbo wa CUHAS, vipeperushi na kadhalika. Hivyo tunawakaribisha wadau wetu wote muungane nasi. Kwenye mahafali hii ya 16 tutakuwa na jumla ya wahitimu 873 likiwa ni ongezeko la asilimia 10 wakilinganishwa na mwaka jana tulipokuwa na wahitimu 790. Kati ya hao wahitimu wa mwaka huu 242 ambao ni asilimia 48.5 ni wanawake.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.